Diamond, turudi kwenye muziki wako kidogo. Naitwa Yasini.
Karibu Yasini.
Miaka miwili hii kidogo tumekuwa hatushiriki sana kwenye tuzo zile kubwa kubwa sana za kimataifa, na miongoni mwa wawakilishi wakubwa ambao ulikuwa unatuwakilisha ni wewe Diamond Platnumz.
Kweli, kweli. Kweli.
Tatizo ni nini kwako? Ngoma nyingi zinakuwa kama yeah.
Okay. Swali zuri sana.
Na swali la pili, Mama Kijacho yuko mjini, ndoa lini? Tanasha tunasikia yuko mjini, ndoa lini? Tunasikia Mama Kijacho, Mama Kijacho kwa sasa hivi.
Okay. Unajua kiukweli kabisa mshiriki miongoni mwa washiriki walikuwa wanaenda katika kushiriki tuzo kubwa, na mimi nilikuwa ni miongoni mwao sana, mstari wa mbele. Mwaka jana kiukweli kabisa nilikuwa niko more focus na kwenye media, sikudanganya. Bwana Sini, mimi swali mimi nakujibu wewe. Mwaka jana mimi ukiangalia mwaka jana sikutoa nyimbo yoyote kiukweli, nawaambia ni kweli. Baada ya kuachia albamu yangu tu nikatulia, nikawa niko focus sana katika media, Wasafi TV, Wasafi FM. Nikasema mimi lengo langu najua hii ikisimama itatusaidia kesho na kesho kutwa. Na ndio leo hii tunafanyia Wasafi Festival tukishirikiana na nyinyi ndugu zetu mnaotusupport. So nikaekeza, nilikuwa mpaka nagombana na management. Nilikuwa sitoi nyimbo zifanye nini, natulia tu. Nikisikia kwenye nyimbo nimeshirikishwa kwa Ngwaru, katika sijui Teteme, yani kwa nyimbo ambazo nimeshirikishwa, sio nyimbo zangu mimi. Nikwambia boss, nimefanya muziki miaka 9. Acha huu mwaka mmoja kidogo nifanye masuala ya media, ila hii media itatusaidia kesho na kesho kutwa. Tuligombana na management, ilikuwa tatizo. So kutokutoa nyimbo zile kipindi kile mwaka jana, project zangu mimi kama mimi naamini pia zilichangia kupelekea, kwa sababu watakuingiza nyimbo ipi? Nyimbo yako, nyimbo umeshirikishwa, ukaeka wewe kwenye tunzo kivipi? Ushaelewa? So hii ni funzo kwa wasanii wengine pia nao waongeze nguvu, sio kesho na kesho kutwa Diamond asipotoa kitu hatuendi. Kwa mwaka huu mimi ndio nimeanza project zangu. Ndio maana unaona kila ukitembea unakutana mara Kanyaga, mara sio Inama. Yaani mwaka huu ndio nimeanza, kama sasa naanza kuachia project zangu, kila mtu akae pembeni, ndio nilichofanya hicho.
Na niwaongezee tu hapo.
Kwa hiyo
Baada ya wiki 2 au wiki 3 baada ya Kanyaga tunakanyaga tena.
mashine nyingine. Kwa hiyo hii kwa ndugu zangu tuangalie tatizo linakuwa liko wapi. Kwa hiyo ina maana let's say mimi ningekuwa nimekufa, tunzo tuingii tena. Maka hapo najua kabisa nimeacha kuachia mashine, nimeanza kuachia sasa hivi, tunajua mwaka huu kuna tunzo lazima tutaingia. Kwa hiyo tuseme mimi nikitokea nimefariki hatuingii tena. Hapana, kwa lazima tutafute namna tunafanyaje. Na pia tusikubali Watanzania tuishi kwa ule muziki wa kufitinishana ushaisha na wakati. Tushirikiane, tuambizane. Mimi njia ninazo nyingi, ndio maana wasanii wangu wanaiti kweli kweli. Yaani formula ya wewe uwe star uimbe utakuwa mkubwa kweli kweli. Sasa ukinichukia mimi pasipo sababu, ukiniona mimi ni hater, kwa hatuwezi, siwezi kukupa njia, naona nikupe njia wakati wewe mwenyewe ni zini. Kwa tukutane, tuelezane bwana hivi na hivi. Tunashauriana, mwisho wa siku sio tu kwa sababu yetu, kuna watoto wetu, kuna Tanzania yetu. Na wakati mwingine tukishindwa kuongea kirafiki, tuongee kibiashara. Bwana sikiza nikwambie, mimi nataka kufanya hivi, tufanyaje? Tunaongea kibiashara. Kwa hicho. Lakini chingine pia niwapongeze timu yetu ya taifa kwa kuenda kwenye mashindano ya AFCON. Japo juzi tumefungwa, lakini unajua wale walitufungwa wajue Senegal wale. Yaani sasa hapo mwanamke wako akachukuliwa na bosi, hayumi sana. Si umeelewa? Ila tungecheza timu zetu za huku East Africa tukafungwa, ile ingekuwa sio vizuri. Ila Senegal timu kubwa sana, imetufunga goli 2 sio mbaya. Ila tunaamini hii timu zingine, machuano mengine, yani tukija katika mechi nyingine tutafanya vizuri. Na kwangu mimi naamini wana uwezo wa kufanya bora. Unajua ile mara kwanza na ile timu kama unavyojua kila mtu anacheza sehemu yake, wamekutana kwa pale kuna kubondi nini, najua na mechi ya kwanza wamecheza fresh na mbili inayofuata tufanye vizuri, na naamini tuweze kufanya vizuri. Yeah.
Tumemaliza na.